Kristo mpendwa, leo tunaadhimisha siku ya majivu. Tunapakwa majivu. Na tunapopakwa majivu leo, somo la kutoka kwa Nabii Yoel anasema, rarueni mioyo yenu na si mavazi yenu. Manake kupakwa majivu ni ishara ambayo tunakwambia we binadamu, kumbuka we ni mavumbi na mavumbini utarudi. Hivyo kazi yako ni kutangaza Injili, kazi yako ni kueneza neno la Mungu, kazi yako ni kuishi neno la Mungu. Hivyo siku ya majivu ndio siku ambayo tunafungua zile siku 40 za mafungo, siku 40 za saumu. Na katika siku 40 za saumu, vitu vikubwa tunavyokuwa navyo, kwanza tunaongeza hali ya sala, ili sala ziwe nzuri zaidi, tuwe karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, tuwe karibu zaidi na kazi nzuri tunayoitenda. Kazi ya pili katika siku hizi 40 na tunapoanza ni kuongoka, kutambua kwamba tuko wa dhambi. Na kama tuko wa dhambi, tunaomba samahani kwa Mungu. Na sio kwa Mungu tu, tunaomba samahani na kwa ndugu zetu ambao tumewakosea. Nimekosa mbele yako Mwenyezi Mungu na mbele ya ndugu zangu. Hivyo tunaomba samahani mbele ya Mungu na mbele ya ndugu zetu. Ndio jambo la pili. Na ukishaomba samahani, unatubu na kuungama. Unatubu na kuungama. Hivyo tunapopaka majivu tunakuwa tunajitayarisha ili tutubu na tuungame. Tukubali kwamba tuko wa dhambi na twende mbele ya Mwenyezi Mungu tuungame kwamba tuko wa dhambi. Na katika kuungama maana yake unaahidi kwamba utaacha sasa. Utaacha mambo ya dhambi. Utaacha mambo ya yote yale yanayokuja na dhambi. Hasira zinazokuja, chuki tunayokuwa nayo, kutowajibika mbele ya Mwenyezi Mungu, kutosali, kutotimiza wajibu wetu kwa familia, vitu vyote hivyo ambavyo ni dhambi. Maanake lazima upate nafasi ya kujichunguza we mwenyewe, ya kujitazama ndani. Unapoanza Kwaresma usianze tu nimetubu dhambi. Dhambi gani umetubu? Unapokuja kutubu dhambi, uitambue dhambi yako. Na ndio sababu tunapokwenda kuungama useme baba padre, nimetenda dhambi. Ukamaliza useme hapana, nimeiba, nimetukana, nimekuwa na hasira mara mbili mara tatu. Hivyo na mbele ya Mwenyezi Mungu hivyo hivyo lazima tutambue dhambi zetu ili tupate ni kitu gani tunapaswa kugeuka, ni kitu gani tunapaswa kuacha. Hivyo kila mmoja wetu apate nafasi ya kuchunguza moyo wetu juu ya namna yake anavyoishi kimaadili, jinsi anavyoishi yeye kuhusiana na Mungu wake, na jinsi anavyoishi yeye kuhusiana na ndugu zake anaokuwa nao. Na akiweza kupata vitu hivyo, ataona ni wapi atakapopaswa kubadilika, ni wapi atakapopaswa kuwa mzuri zaidi, ni wapi atasaidia kuleta tabasamu ndani ya familia yake ambapo palikuwepo na huzuni, ambapo palikuwepo na mfarakano. Ataweza namna gani kuleta tabasamu katika jamii yake inayomzunguka? Atawezaje kuleta tabasamu katika sehemu yake ya kazi? Atawezaje kuleta tabasamu katika jumuiya yake ndogo ndogo? Hivyo vitu vyote hivyo tunajitafakari na vitu hivyo tunaviona ndio kuongoka. Na unapoongoka maana yake unatoka katika hivi mazingira yale yanayokuingiza kwenye dhambi. Kama wewe ulikuwa unalewa, sasa ukaenda tena kwenye klabu, kadhaa nimetubu lakini nitakwenda kwenye klabu nionyeshe kwamba nina nguvu. Hapana, wewe haujatubu. Unapokuwa umetubu, klabu ya pombe unaipita mbali, unaipita mbali kwamba pale ni pabaya, kwa sababu nikienda pale nafanya vibaya, au nikienda na kikundi kile, tukienda pale tunaanza kufuska au tunaanza vitu kama hivyo hivyo, unakikaa mbali ili kusudi uwe mtu mpya, ili kusudi uweze kufanya kazi mpya. Hiyo ndiyo kutubu, na hiyo ndiyo Kwaresima, na hiyo ndiyo majivu tunayojipaka kuonyesha kwamba kweli tumejinyenyekeza na tuko tayari kugeuka. Hapo tutakuwa tumepiga hatua moja ya kwenda mbele, na tukishapiga hatua moja ya kwenda mbele, ndio pale tutaanza sasa kuona sasa pale tulipokata yale mabaya tujaze na mambo mazuri. Kama ulikuwa unatukana, sasa usifu. Kama ulikuwa una chuki, sasa uingize upendo. Kama ulikuwa unaiba, sasa ufadhili. Yaani ndio hapo pale palipokuwa na kibaya unaingiza kile kizuri. Hiyo ndio Kwaresima yako, ili ukifika mwishoni ile sehemu ambayo ilikuwa ni chafu sasa iwe na vitu ambavyo umechajaza mlima wa mambo mazuri Mlima wa mambo yanayokwenda mbele, mlima wa mambo ambayo yanamuonyesha kwamba kweli sisi tumeanza Kwaresima, na katika siku za 40 ili kufika siku ya Pasaka tuweze kufufuka pamoja na Bwana, tuweze kuimba haleluya iliyo ya kweli, kwa sababu ni haleluya ya moyo uliopondeka na moyo uliokwenda mbele. Na mwishoni nawaomba sana katika kipindi hiki tusali sana Zaburi ya 51, Zaburi ya Mfalme Daudi aliyokuwa anatubu baada ya kufanya dhambi ile kubwa ya kunyang'anya mke wa Uria. Alitubu sana, na katika kutubu sana akasamehewa na akaenda mbele. Na sisi tuisali, Mungu Mwenyezi atusaidie. Ili nawatakia Kwaresima njema, saumu ya Bwana nzuri na mafungo yenye neema.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.